Wetu wanaviongoza katika eneo letu, akiambatana na viongozi mbalimbali, akiambatana na viongozi mbalimbali, akiambatana na viongozi mbalimbali.
Lakini nataka niwahakikishie kwa kweli, sisi pamoja na Madope na kanisa tunafanya kazi vizuri sana, na tumekubaliana tayari kwamba miundombinu hii sasa inaenda TANESCO, na baada ya kwenda TANESCO, TANESCO wameshajipanga, wataweka utaratibu, mtajisajili na mtapata umeme ndugu zangu. Kwa hiyo niwaondoe mashaka, zile changamoto ambazo zimekuwa zimejitokeza kwa muda mrefu sasa tumefikia mwisho, la sivyo mimi mwenyewe nisingekuja hapa ndugu zangu. Kwa hiyo niwahakikishie, serikali imesikia kilio cha watu wa Ludewa, hususan katika vijiji hivi 20, na sisi tumekaa pamoja na mwekezaji Madope na tumekubaliana tutachukua miundombinu hii ili kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika. Na nataka niwaambie ndugu zangu, Tanzania hii ina vijiji zaidi ya 12,000. Katika vijiji hivi tumepeleka umeme kwenye vijiji vyote, tumepeleka miundombinu kwenye vijiji vyote. Leo tunapozungumza hapa vimebakia vijiji 151 tu Tanzania nzima. Ni kazi kubwa sana ambayo serikali imefanya. Na hapa Ludewa tumebakisha vijiji 8 ndo ambavyo kazi bado haijaenda, na nimeshaelekeza REA wachangamke na mkandarasi kuhakikisha vijiji vile vinapata umeme, kwa sababu na wao wamesubiria muda mrefu sana. Hatuwezi kuruhusu sababu za kutokuwafikishia wananchi umeme. Kwa hiyo kama serikali imeweza kuweka miundombinu na kutoa fedha ya kuweka miundombinu Tanzania nzima, hatuwezi kushindwa kuwekeza Ludewa ndugu zangu. Ludewa oye! Ludewa safi! Kwa hiyo nimefika mimi mwenyewe, kwanza niwahakikishie serikali iko pamoja na nyie, lakini la pili niwahakikishie tutachukua miundombinu hii na mtapata umeme wa uhakika. La tatu, niendelee kuhakikishia serikali itawekeza fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii. Tunafanya tathmini kwa sababu ili kuboresha miundombinu hii ni takriban bilioni 8, lakini tukitaka kuijenga upya ni takriban bilioni 13. Kwa hiyo tunafanya tathmini, lakini katika yote hayo, wakati tunasubiria yote hayo, mtaanza kwanza kupata umeme kwa miundombinu ambayo ipo.
Tumekaa vikao vya kutosha na TANESCO ili hatimaye tufikie utaratibu mzuri wa kukabidhi miundombinu hiyo ili TANESCO wasafirishe umeme na wasambaze umeme. Tumefikia mwisho kabisa. Baada ya kumalizana na TANESCO, sisi pia kama kampuni, lakini tuna bosi wetu juu, Baba Askofu. Amekuwa na safari nyingi na kila kitu. Tulimemwomba akasema narudi, amerudi, tumejadiliana, tumempa mwelekeo sahihi wa vikao vyetu vyote tulivyofanya na TANESCO. Amekubali kwamba tumefanya vizuri na sasa ametuambia tusaini mkataba wa kukabidhi miundo mbinu yote ambayo iko kwenye tunaita attachment A ili TANESCO waweze kusafirisha umeme na kusambaza umeme.
Kwa upande wa Lubonde na vijiji vingine vyote ambavyo vilikuwa vinahudumiwa na Madope, tutajipanga, tutakuja kutoa elimu jinsi gani TANESCO tunavyoingiza umeme taratibu, kuanzia unapoanza kuingiza umeme mpaka unaopata umeme. Na sisi kwa upande wa TANESCO, kama mnavyojua, umeme vijijini wananchi wote unalipia ni shilingi 27,000 tu. Swala la 200,000 si la 800,000 hilo halitakuwepo, ni shilingi 27,000 kwa wale ambao wanahitaji umeme mdogo.